Kuna wale wamekuwa mawaziri, wengine ma PSS, wengine ma CEOs, lakini kuna wengine pia wamebaki nje.
Mhm. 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 Ndio.
Unaona?
Mhm.
Nao bado wanalalamika.
Mhm.
Lakini ukifuatilia hii kitu kwa undani,
Ndio. Mm. Mm.
wengi wote hatuwezi kuwa mawaziri sisi wote.
Mhm. Ndio.
Hatuwezi kuwa ma PSS sisi wote.
Mhm.
Ile kitu mimi nauliza na ile kitu inasumbua watu, ile expectations yetu saa zingine inakuwa juu sana.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ukikosa kupata kitu unaanza kulalamika.
Mhm. Ndio.
Mimi ni mwanasiasa na mimi ni mwanabiashara.
Mhm. Mhm.
So siasa na ibalance na biashara.
Eh. Aha.
Siasa ikianguka, ikileta shida, niko na option ya biashara.
Ndio. Eh.
So usiweke tu yote kwa siasa, utalalamika mpaka mwisho.
Mhm. Mhm. Ndio.
Tunauliza wafuasi wetu, saa zile tunafanya siasa, mnajua vile maneno inakuwa, pesa inatumika mara inaenda inaenda sana.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Tukishapata viti, unapata zile positions za kupea watu wetu ni kidogo ukilinganisha na wale watu walikushika mkono.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
So lakini kwa sababu bado kuna muda, tunawasaidia tu, tukipata ka nafasi tunawapea, kengine kakitokezea.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kama sahii rais amesema wale watu walipewa board members wale walipewa 3 years zina expire sahii.
Ndio. Mhm. Eh. Aha.
Iki expire hakuna kurenew.
Aha. Aha.
Yule mtu hakupata,
Sasa ni zamu yake sasa.
sasa yeye ndiye anapata.
Aha.
So watu wanashughulikiwa tu, lakini tunauliza wananchi wetu pia, wafuasi wetu, tusaidiane, tuombeane, hizo nafasi zitokee.
Mhm. Ndio. Eh. Mm.
Otherwise unaingia pale, mimi ni coordinator wa UDA, wale wafuasi niko nao ni wengi wengi, wananiambia nisaidie mtoto wangu apate kazi, nisaidie huyu.
Mm. Mhm. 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 Ndio. Mm.
Unapata hizo chances hakuna, sipati.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So ikifika muda ataanza kulalamika, wewe coordinator hujanisaidia.
Mhm. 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 Ndio.
Unaona?
Mhm.
So lazima tutapanga tu polepole, na najua Mungu atafungua njia, wananchi wetu watasaidika.
Mhm. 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 Aha.
Yes.
Najua ni miaka tu mingi kama 3 hivi ama 4 imepita tangu tulipokuwa pamoja katika show kama ya leo, na bado ulikuwa umeshikilia ile nafasi ya kwamba wewe ndiye muunganishi ama coordinator wa chama cha UDA katika kaunti ya Makueni.
Yes. Yes.
Nafasi ambayo najua bado wewe ndo umeshikilia hadi sasa, lakini najua kila mahali kuna kuanga na siasa, kila mahali kuna mgongano, kila mahali kuna mabishano.
Yes. Yes. Yes.
Najua kuna wengi wa wanasiasa kwa sasa labda ambao wameamka labda kwa saa hii ama siku chache ambazo zimepita katika eneo la Makueni, katika nchi yetu ya Kenya, wanajiuliza labda hii nafasi Bwana Athanas, Bwana Mainga aliipata vipi? Labda alichaguliwa na nani? Vitu kama hizo. Hebu tueleze.
Unajua hii siasa kuna mambo mawili nimejua.
Mhm. Ndio.
Siasa bila kelele ni kama ibada bila kwaya.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Usiposikia makelele kwa siasa, ujue hakuna kitu unafanya.
Ndio. Mm.
So siasa makelele ni mengi kila kona.
Mm. Ndio.
Watu wengine wanataka hiyo kiti, wengine wanasema wanasukumia mtu mwingine, wengine wanauliza nilipewa aje.
Mhm. Mhm. Ndio.
Unajua
Hebu tuweke wazi sasa.
hii kiti ya UDA, coordinator wa UDA, mbeleni ilikuwa na mtu mwingine, kulikuwa na coordinator mwingine wa UDA.
Mm. Mm. Mhm. Hiyo ni mwaka gani?
Kutoka 2020, before hata 2022, hata after election 2022, 2023 kulikuwa na coordinator mwingine.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini unajua hata ukiwa na mfanyikazi na afanyi kazi mzuri, si unatoa unaweka mwingine.
Ndio. Mm. Ndio.
So sheria ile ya kuandika coordinator wa chama ni kama ile unaita mtu interview.
Mhm. Mm.
Wewe umeonekana ground, unatembea vizuri mashinani, unakutana na wananchi, unahudhuria vitu za chama.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Wewe ndio unauza chama na wale wengine mnauza chama.
Mm. Mm.
So kwa hiyo chama ikafika pahali ikasema wewe na wewe na wewe na wewe kujeni kwa chama, leteni CV yenu.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Tukaitwa interview kama hii, kila mtu akauliza maswali yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikapita, nikapewa kiti ya coordinator.
Aha. Ndio.
Nikaulizwa pale Makueni ni nani mwingine anakujua?
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Nikasema mimi nafanya kazi na PS Teresia Mbaika usiku na mchana kuuza chama.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Niko na Regina Ndambuki ambaye ni chair wa Tana Athi.
Mhm.
Niko na watu kama Fred Muteti.
Ndio.
Niko na kina Damaris Mao, director Kemri.
Mhm.
Watu ambao wananijua na watu ambao wanajua uwezo wangu na watu wanajua ile kazi tunapambana kusukuma chama kule mashinani.
Mm. Ndio. Mhm. Mm. Ndio.
Kuna mtu anasema mimi ni wa UDA, lakini ukimwambia aketi hapa Aseme kitu kimoja ya UDA hawezi kusema, kwa sababu leo nasema UDA, kesho nasema Wiper, kesho nasema, kwa sababu mimi nakula kila pahali, unaona.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Aha. Ndio. Mm. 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 Mhm.
Lakini kwa sababu ya msimamo, hata upigwe mawe unasimama na UDA.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi nikakuwa niko mstari wa mbele.
Mm. Mhm.
Pili, kuna kitu inaitwa kujituma.
Ndio. Mhm.
Ukisikia kuna function ama kuna kitu ya chama ya UDA ama inahusu rais, iko mahali fulani, usingojee useme nitafutieni fare niende, nitapelekwa na nani, wewe enda.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Unaona? So hizo vitu, all the factors ya siasa waliangalia.
Mhm. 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 Ndio.
Na pili, nimekueleza ile pande ya kwetu, mimi nimetoka Ukambani, tuko na shida moja, na hii shida nimekuwa nikiomba Mungu kila siku ya kwamba hatutambui uongozi wa vijana na kina mama.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kijana akisimama aonyeshe ni kama ana nyota inaelekea pahali, maadui wanaamuka na nyundo na kila kitu, kwa sababu hawataki kusikia vijana wanaamuka.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Unaposema maadui, maadui ni akina nani?
Maadui ni wale watu wako karibu, hao watu mimi nafanya na wao, badala ya wakushike mkono, unapata tu yule mtu wako ako hapa ndiye anakuanzishia vita.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Ile vita anakuanzishia, ukimuuliza ni kwa nini, ana sababu, lakini ni ile hawataki kuona jamii inalea watoto wachukue uongozi.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ndio.
Juzi tumekuwa na by elections za chama cha UDA nomination, sorry.
Mm. Mm. Nominations. Aha.
Pande ile ya kwetu maneno ni tofauti na pande ile ingine.
Mm.
Kule kwa kina rais huko Rift Valley, Mlima, vijana wameshinda kura, wamepewa certificate.
Mhm. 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 Mhm.
27 years anataka kuwa senator na amepigiwa kura na wananchi.
Mhm. Mhm. Ndio. Aha.
31 years amepewa kura ya bunge akuwe mjumbe.
Mhm. Mm. Mm.
Kwetu mimi ni mzee kuliko hao wabunge 27, 31, mimi ni mzee kuliko wale, lakini bado naambiwa ningojee yule mzee ako 68 kwanza amalize kazi yake, term nyingine akuje.
Mhm. Ndio. Aha. Mm. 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 Mhm.
Naambiwa ningojee mwingine ako na miaka 57 ama 60, huyo sasa ndiye anatambulika kunishinda.
Ndio. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
So unapata hata wale wazee wana sponsor ile vita yako.
Ndio. Mhm. Mm.
Unapata kuna mtu mzee badala ya anisaidie nikue, anapeana tu pesa kidogo kwa wale wakora wa siasa wakuja wakupige, badala ya wakusaidie.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndio kwa sababu mimi nauliza kama leo Baringo senator ako na miaka 29,
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
kwangu senator ako na 60.
Mhm. Mhm. Ndio.
William Ruto akienda nyumbani na Kalonzo akienda nyumbani, tutahitaji watu wengine wachukue Kenya.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi nitashindanaje na senator tayari yako kwa system?
Mhm. Mhm.
Mimi naambiwa ningojee 20 years to come ndio nitakuja kuomba senator, na kuna kijana mwingine mdogo kunishinda ambaye sasa hivi ni senator.
Mm. Mm. Mhm. Eh. Ndio.
So hakuna siku tunaweza kukaa miaka 100 tukitafuta rais na tukose kupata, kwa sababu wale vijana tayari wako kwa system ya president, wanajua kuunda pesa, wanajua hiyo mashimo yote.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Sisi tuko mbali zaidi, hatujatambua ya kwamba vijana wanaweza kuwa viongozi wetu.
Mhm. Mm. Mhm.
Na ndio mimi nakueleza leo 2027 kazi na hii, mbali na hii kazi ya coordination, kwa sababu isitafika tu pahali tuseme mimi nataka kuomba kiti hiyo, sasa hiyo mimi niombe kiti ingine.
Mhm. Ndio. Mm. Pia wewe uachie mwingine. Mm.
Nilikuwa nimeomba kiti ya MCA Kithungo Kitundu Ward, lakini nimetembea kwa hii siasa nikaona tunajidharau sisi wenyewe.
Mm. Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Tuko na uwezo, tuko na uwezo wa kwenda pale kwa bunge na kutetea wananchi wetu.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
So 2027 watu wa Mbooni wajipange.
Mhm. Mhm. Ndio.
Mimi nitaomba kiti ya bunge, sitaomba kiti ya MCA.
Aha. Ndio.
Sitaki kujali vile wataamua, lakini lazima tujifundishe kulea watoto wetu.
Eh. Eh. Aha. Mm. Mhm.
Wewe umezaa mtoto, umeuza ng'ombe, umeuza shamba, ukapeleka yeye university.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Akimaliza university, yule mzee alikuwa anaimba disco na baba yako, ndio unapatia tena kura yako akuwe tena mjumbe.
Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Yule mtoto wako anaingia sokoni, anaanza kukula mihadarati huko na mambo ingine, kwa sababu aoni ile kazi, aoni umuhimu wa ile masomo yake na ile vitu tulikuwa tunaambiwa ukimaliza shule unaweza kuwa kiongozi.
Mhm. Ndio. Mm. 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 Ndio.
Akimaliza shule akifikiria anaweza kuwa MCA, anapata mtu wa miaka 60 Ndiye anapigiwa makofi.
Mm. Mm. Mm.
So hii unapata hapo mbele tuko kwa shida, tuko kwa hatari sana kuongoza Kenya hii.
Mhm. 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 Ndio.
Na ndio maana unaona mheshimiwa wetu Kalonzo anahangaishwa hivi, akifika pale mbele anarudi nyuma, anahangaishwa hivi, akifika pale anarudishwa nyuma, kwa sababu ana ile support karibu na yeye, ile support karibu na yeye hana.
Mm. Mm. Mhm. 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 Ndio.
Wale watu wamemzunguka,
Mm.
senators, wabunge, hao watu wanajua nikishapewa tikiti ya Wiper nitapita, nikishapewa tikiti ya Wiper nitakuwa mjumbe.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
So mimi sitaki kujali Kalonzo atakuwa nini, bora mimi nimepewa yangu ya Wiper, nikuwe MCA, nikuwe MP.
Mhm. Ndio. Eh.
Hapo mbele Kalonzo atajipanga.
Uh-huh. Ajipange.
Lakini sasa nikuulize, unajua hii siasa ni kupanga.
Mm. Mhm. Mm.
Hii siasa lazima mpange vizuri, na lazima upange na watu wako na uwezo wa kukusaidia kupanga.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Leo William Ruto, unasikia watu wanasema oh, William Ruto ni mwizi, sijui pesa ni mingi, nini nini.
Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Huyu jamaa aliinua watu wake.
Mhm.
Wale watu wako karibu na William Ruto ambao ni mabillionaires ni wengi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu ambaye yeye mwenyewe ameinua akaleta.
Mm. Mm.
Leo akitaka kupeana pesa ya Ukambani, atapigia watu wachache, wewe changeni milioni 100.
Mm. Mm.
Itachangwa na itapeanwa Ukambani.
Mm. Mm.
Lakini sasa sisi hatutaki kujenga, tunataka kubomoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ukiona mimi niko na nataka kuinuka, unatumia njia zote kuhakikisha ya kwamba nimerudi chini.
Mm. Mm. Mhm.
Chama ya UDA, kama kwa mapenzi ya Mungu nitakuwa coordinator.
Mhm. Ndio. Mm.
MCAs, tunataka vijana wajitokeze, tutawapea ticket.
Mm. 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 Mhm.
Hakuna condition ati wewe ulikuwa kama una pesa, pia tutakusaidia upate hiyo ticket, uende uombe kiti.
Mm. Mhm. Ndio.
Na mimi najua Mheshimiwa William Ruto kwa sababu anapenda vijana.
Mhm. Ndio.
Akikupata wewe ni kijana mzuri, unajua kuongea, unatamani kuongoza, anakupatia pesa ya kuomba kiti.
Mhm. Ndio. Mhm. Wow.
Yeye anakupatia. So sisi kama UDA, mimi nauliza vijana, msingojee ati useme mimi kwetu ni maskini, kwetu hakuna sijui hakuna nyumba ya mabati, hakuna nini.
Uh-huh. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Wewe simama uniambie, nitafute.
Mm.
Niambie unataka kiti ya MCA.
Mm.
Tutaanza kukujenga kwa ile njia tunajua.
Mhm. Mhm.
Saa ile kuna functions kwako, tutakuwa tunakuja huko, tunakujenga huko.
Wapo.
Otherwise, tusipojenga vijana wetu, tutahangaishwa na wale majamaa miaka ingine ijayo, kwa sababu bado wao wako ndani, sisi tuko nje.
Aha. Ndio. Eh. Mhm. Mhm. Ndio.
So lazima tujipange sasa.
Wapo wengi wa Kenya wanahisi kwamba chama cha UDA kimeangusha Wakenya kutoka mwaka wa 2022,
Yes.
wakati chama cha UDA kilipounda serikali ambayo ipo kwa sasa, serikali ya Kenya Kwanza.